Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha usifanye furaha za watu wengine kuwa ni kitanzi na kuwa ni kilio kwenye maisha yako. Inawezekana wewe na EX-WAKO unashangaa EX-WAKO kwamba sasa hivi anatoka na mpenzi mwingine, na kweli wanafurahi, wanaenjoy, wanakula bata, wanafanya mambo makubwa sana ambayo ukitafakari unaona kama umeyamisi, ni kama wewe yanakustahili wewe, lakini sasa hayako tena kwenye maisha yako, bali yapo kwa mtu mwingine. Sasa imefikia hatua kwamba furaha zao zimekuwa ni kilio kwako. Yaani kila wanachokifanya cha furaha kimekuwa ni kitanzi kwenye maisha yako. Nataka nikufundishe kwamba ili uwe mwenye furaha, ili uishinde hiyo hali, acha kuwa ni victim. Acha kuwa ni mhanga wa furaha za watu wengine. Wanafurahi wao, acha wafurahi, na wewe furahi na maisha yako. Ukijifunza kuweka mipaka kwenye maisha, ukijifunza kusimama wewe kama wewe.